Niseme tu ni wananchi wenyewe wamelitafuta na wakatuonyesha, na tulipokuja kupima ndio eneo la juu kuliko sehemu zote, na maji yakitoka hapa yanakwenda vijiji vyote kwa gravity, yani kwamba ni eneo la juu kuliko sehemu zingine zote.
Walilitafuta level
Kwa hiyo upande huu kuna upande wa Magaiduru pamoja na Olorien, huku kuna Tinaga, mbele kuna Mageri mpaka Mgongo. Yes. Sawa sawa kabisa. Je, mnajua vizuri ile direction yao. Na wao ndio wametuonyesha ile eneo, na wao ndio wametuonyesha kabisa tunataka bomba lipite hapa, tunataka bomba lingine lipite hapa.
hapa
Kwa hiyo vitu vyote ambavyo wakati wa usanifu tumechukua mawazo ya wananchi.
Sasa sawa. Sasa moja katika eneo ambalo tunafikiria ndio tutajenga tenki kuu, na tenki kuu hili ndio maji katika vijiji vile sita yatatokea hapa. Sasa tulikubaliana na wananchi wakati ule wa mwanzo kwamba eneo hili mtaandika muhtasari, si ndio? Na kwamba linakuwa ni eneo la mradi, si ndio? Maeneo ya mradi yote kwa kawaida inatakiwa yaandikiwe muhtasari kwamba hili litakuwa ni eneo la mradi, kwa sababu hapa maji yanahamishwa kutoka sehemu fulani yataletwa hapa. Ina maana maji hapa pia yataanzia hapa kwenda sehemu zingine. Kwa hiyo eneo hili linatakiwa liwe eneo la maji.
maji
Kwa hiyo ule muhtasari ule ni muhimu sana. Yaani tunaelezana kuna kazi ambazo ni wajibu wa wataalamu, kuna kazi pia na wajibu wa wana kijiji, wananchi. Kwa hiyo nyinyi kwa kijiji hiki sasa cha hapa inabidi kiandae muhtasari, kwa maana kwamba tumelitoa eneo hili kwa ajili ya eneo la mradi ambapo itajengwa tenki. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo mwenyekiti wa kijiji kwa uko hapa eh?
Niko hapa.
Nadhani wakati tulipokuja wakati ule tulianza 2000 na ngapi? 17. Tulielezana kwamba kuna mambo ambayo yatakuwa ni ya serikali wanaleta hela, si ndio? Kutakuwa na mambo ya kitaalamu, wataalamu watakuja hapa watajenga na nini, lakini na kuna mambo ambayo ni ya wananchi, kwa sababu mradi huu haujengwi hewani, unajengwa kwenye ardhi na ardhi hii iko kwenu, si ndio? Kwa hiyo kuna mambo ambayo mradi inabidi wapate ardhi, lakini hati ya msingi ni ile ni mtasari yenu na nini,
yetu, sehemu zote ambazo nawekwa maji wanajengaga na majengo kwa ajili ya ulinzi wa zile structure za maji. Kwa nachoomba wakati mnakaa kwenye kikao chenu, toe eneo kubwa, ya kesho hatuyajui. Tunavyokuja kujenga hapa, saa nyingine tunaweza tukaweka na jengo la mlinzi, tunaweza kujenga hapa tukaweka store ya kuhifadhi vitu. Kwa mtoe eneo ambalo ni kubwa, msije mkajifinya, kwa sababu muhtasari ukishatoka kuja kutokea mtu mwingine kwamba tunaongeza kwa ajili ya mradi wa maji hawatakuelewa. Si nimeeleweka wazee wangu?
Ni kweli tunaelewa.
sababu hii ni chanzo pia hapa.
Hii ni chanzo hii.
Ndio.
Toeni eneo kubwa.
Kwamba eneo ni ekari 2 na ekari 5 mmetoa kwa ajili ya mradi wa maji. Kwa hiyo ni la kwenu. Mambo mengine ni ya atafanya serikali, lakini tunaomba la kwenu ni hilo. Mkae kwenye serikali za vijiji, mtupitishie, mtubainishie hayo maeneo, lakini mtupe kwa ukubwa wake kabisa. Msitubane sana mkatupa sio eneo sio miguu 20 sio ngapi. Kama eneo lipo la kutosha, tupeni eneo la kutosha ili tuweze kuweka na miundombinu mingine. Wataweka tanki lakini watahitaji kidogo hata kibanda cha nani cha mlinzi. Mambo ya treatment kama wanaamua kufanyia hapo, kuna vitu vingi vitafanyika. Kwa hiyo tunaomba eneo liwe kubwa na hilo tuletewe sasa kwa muhtasari kwamba kijiji cha Mageri tumetoa eneo hili kote ambapo itapita mabomba, lakini na pale ambapo tutaweka tanki letu la maji.
Kwa hiyo ndio maana serikali za vijiji mnaambiwa muandike kwa mihitasari hayo maeneo ambayo tunaweka tenki, maeneo ambayo bomba zinapita, ili mwisho wa siku serikali ione tumeenda kwa utaratibu ambao unatakiwa. Na ninaamini mwenyekiti wa kijiji huko hapa wa Mageri na wa Mgongo mpaka Jumatano ijayo, na ikiwezekana Jumatatu au Jumanne, muite serikali za vijiji mkae, muandae hiyo mihitasari, muite mkutano mkuu ibariki, ngoma iende RUWASA wilaya kwa ajili ya utekelezaji. Hatutaki wakati wanachukua nafasi ya kutangaza kwa mujibu wa sheria, kwa maana ya manunuzi siku 14 jumlisha 7, warudi wakute hamna mihitasari, au wanataka kuanza mradi hamna mihitasari.
Na hiyo inatupelekea kuwa nyuma ya wakati, kwa sababu mradi wananchi wameusubiri kwa hamu muda mrefu. Sasa ni wakati wao, isitokee wewe kwa mwenyekiti au mtendaji unakwamisha kitu.